Hello, mambo vipi? Irada hapa, karibu tena kwenye episode nyingine ya Behind the Style. Na leo niko na mwanamke mwingine shupavu ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia yake. Na nimeona kupitia story yake na vile anavyovifanya, it's bold enough to be featured in our soft space. So, nimekutana naye takriban muongo mmoja uliopita. Nilimuona kupitia mitandao ya kijamii, nikavutiwa na kazi yake, nikamwasiliana naye, tukafanya kazi. Then back in the days. Lakini tume catch up baada ya kuanzisha hii episode ya baada ya kuanzisha hii podcast ya Behind the Style. Na huyu si mwingine bali ni Bi Nasra. Karibu sana Da Nasra.
Asante Irada, habari za siku?
Nzuri za kwako.
Alhamdulillah.
Miaka jamani, umekuwa unatufuatilia ama umetutupa?
Mingi, mingi sana. Hata wewe ni mtu mmoja mgumu sana kumpotezea moja kwa moja, kwa sababu unaishi kwenye mitandao na kila kitu kiko mtandaoni.
Ndio, na hata makutano yetu yako mitandaoni.
Mikutano yetu pia iko mitandaoni. Kwa hiyo kusema nimewatupa moja kwa moja, hapana, that's an understatement. Nipo lakini behind the scene.
Yeah. So to jog up our memories na wengine kwa faida nyingine, Nasra ni nani? Na ubini wako complete unafahamika kama Nasra nani?
Mimi nina majina manne. Nafikiri Mtanzania wa kwanza mwenye majina mengi. Jina langu ni Nasra Kau Kamin Mbululo.
Wow.
Lakini nafahamika zaidi kwa Nasra Kao kwa sababu wengi hawawezi kulitamka jina langu la mwisho.
Yeah, Mbululo.
Eh,
Mimi nimeweza. Ni miongoni mwa wachache wanaoweza kulitamka.
miongoni mwa wachache sana, yes.
Yeah, unafanya nini na kipi ambacho kilitukutanisha ambacho leo tumekaa hapa kukizungumzia?
Mi nitakwambia nafanya nini, wewe utasema kitu gani kilitufanya tukutane.
Yes. Yes, sawa.
Mimi ni professional organizer. Kwa Kiswahili wanaweza wanamuita hii kazi haina Kiswahili, itabidi ni tafsiri.
Ndio.
Professional organizer kwa Kiswahili rahisi tunamuita mtaalamu wa uratibu. Hicho ndo Kiswahili sahihi.
Okay.
Lakini tukisema Kitanzania hatuna professional organizer. Na professional organizer ni mtu ambaye ni mshauri, let's say ni consultant ambaye anashauri masuala ya lifestyle. Inaweza ikawa ni personal space, inaweza ikawa schedules, inaweza ikawa ni goals, jinsi ya kupangilia vipaumbele vyako kwa kona zote, iwe ni vipaumbele vya kazi, vipaumbele vya maisha binafsi, vipaumbele vya kipato pia. Kwa kifupi huyo ndo Nasra. Sasa sijui wewe ulikutana naye wapi?
Nasra nilikutana naye wakati niko kwenye harakati za kusimamisha brand yangu ya Irada Style. Na ndio maana nasema takriban muongo uliopita. Irada Style sasa ina miaka 7, lakini Nasra nilikutana naye tayari nimeshaanzisha Irada Style, na nilikuwa niko kwenye mapambano ya kupangilia namna gani niwe na uhuru wa kiuchumi, namna gani niweze kufikia malengo yangu binafsi, nipate kuwa na savings. Nilikuwa mara nilikuwa nataka sijui kununua gari, nataka sijui kufanya hiki, yani nilikuwa nataka kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. So I was like no, nilivyoona kwenye page yake financial planner, alikuwa amejiandika pale financial planner, unatakiwa upangilie kazi zako, uwe na personal goals, sijui uwe na nini, vitu ambavyo ninaviishi sasa hivi. So nilikutana naye wakati ambao nilikuwa nina reshuffle lifestyle yangu kwa sababu ilikuwa na vitu vingi sana, na alinisaidia kukaa na mimi chini na kuniambia binafsi unatakiwa uwe na personal goals, uwe na financial goals, uwe na goals za kifamilia, uwe na social goals, uwe na religional goals. So hicho ni kitu ambacho alinishauri, na mpaka leo hii na mimi nimekaa na mentor watu wengine, napita mule mule ambako Danasa alinipitisha, na alhamdulillah leo nimekaa naye na I'm so proud kumuonesha na kushare naye my journey ya Irada Style. So huko mimi ndo nilikutanishwa na wewe. Yeah.
You have such a memory.
Yes. Yeah, so huko mimi ndo nilikutana na wewe. Lakini tungependa utufahamishe kipi kilikusukuma kuwa professional organizer?
Wow. Yaani, nafikiri kilichonifanya niwe professional organizer ni frustrations. Lakini organizing iko ndani yangu kwa sababu nimeishi Nikiona, mi nimezaliwa katika familia ya watoto nane. Mamangu alikuwa mfanyakazi, babangu mfanyakazi. Kwa hiyo kama hakuna mpangilio ndani ya nyumba, trust me, it could have been chaos. Lakini tumeweza kuishi hayo maisha ya watoto nane, wazazi wanafanya kazi, na ile taasisi yetu mle ndani ilikuwa ina run. Nakumbuka kumwona mamangu anaandika list za kwenda sokoni, na akirudi kutoka sokoni ana tick vitu alivyonunua na hela alizotumia, anahesabu alichotoka nacho nyumbani na kilichobaki base na kile alichokinunua. Back then ilikuwa tu huyu mama anapenda, ana mama mchumi huyu, bila kujua kwamba ile ni misingi ambayo inanijenga mimi. Mi nimekuwa nikiishi naona ni kitu cha kawaida, yaani nikienda sokoni nione mtu hajaandika list yake, najiuliza huyu anawezaje? Anyway, kwenye nyumba the same way, tuko watoto nane, familia ya Kitanzania, ni lazima kuwa kuna mipango thabiti ya kuweza kuishi na watoto wa kiume, watoto wa kike na wale ndugu wanaotutembelea. Hiyo pia ni kipaji na namna mtu anaweza kuiendesha familia yake. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba organization ilikuwepo, yani at the back of our mind. Mimi wazazi wangu walikuwa wanahama kwa sababu ya kazi. Sikumbuki kuona movers nyumbani, sikumbuki. Mamangu alikuwa anafunga mizigo, analebo mabox, inahama kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Ukifika kule mnafungua vitu viko intact, vinatoka chumba hiki vinaenda chumba kile. Kwangu mimi yale ni maisha ya kawaida kabisa, lakini as I grew, kwa sababu nimekuwa nikiona hivyo na mimi naishi maisha hayo hayo. Sasa kuja kuwa professional organizer ni baada ya miaka nimeshafanya kazi. I transition kutoka kampuni moja kwenda kampuni nyingine. Hiyo kampuni niliotoka mwanzo ilikuwa tayari ina system, kwa sababu it was an international company, ina tayari ina system zinazokuguide wewe ufanye nini ufanye. Kwa hiyo ukiingia kazini maisha ni mtelezo. Ile kampuni niloenda sasa ilikuwa ni startup, na mimi ndo nilikuwa mfanyakazi wa kwanza kuajiriwa. Sawa? Nimepewa tu kompyuta, kiti na meza.
Anza.
E, nianze kazi. Niajiri watu, nipite kwenye taasisi zinazoendesha hiyo kampuni, kwa maana kwamba regulators, nipite kwenye labda ofisi za serikali, ofisi za local government, niende kwenye mashirika mengine kwa wadau tofauti tofauti. Kwa hiyo ilibidi nianze kutumia zile mbinu nilizokuwa naziona nyumbani kuendesha kazi yangu. Mimi kwangu ilikuwa ni kitu cha kawaida tu, nitaandika listi yangu, nitafanya kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Kesho nikiamka nitaenda huku, wiki hii nitafanya hivi, nitaonana na nani, ratiba yangu iko intact. Where frustration came, unaenda kwenye ofisi ya mtu, unaenda kwenye taasisi fulani, umepeleka barua labda kwa kuomba kibali hiki, kwa kuomba ushauri huu, kwa kupeleka dokumenti ile, unaiacha document ukiamini imefika, unakaa sasa chini unasubiria majibu. Wiki inapita haijajibiwa. Ukienda pale, ulileta nini?
Uh-oh.
I was like, okay, nilileta barua hii na hii na hii, au nilileta kitu hiki na hiki na hiki, tarehe ngapi? Bahati nzuri sasa, kwa sababu mimi tayari ni organized nina kopi zangu.
Uko organized, yeah.
Tena hapo nimechukua ile ambao walistamp wao, nimeitoa kopi mbili tatu, in case wewe huna, mimi nikuachie. Kwa hiyo nikawa naenda kwa staili hiyo, unaingia hapa, tatizo ni lile lile. Ukienda huku siku nyingine, worse enough, ile barua hata kuwepo haipo, Document Haijulikani ilipo.
Imepotelea masijala.
Frustration ni kubwa kuliko zote. Umepangiwa mkutano, ukutane na mtu fulani, mnajikuta katika hiyo block ya huo mkutano mko watatu, mnatoka kampuni tatu tofauti. Huyu mtu mnaongea naye vipi katika muda huo mmoja? Kwa sasa hapo inabidi ukae chini upoteze muda wa kuhurumiwa, sema dada, anza wewe, unaingia wewe, utakaa kwenye mkutano wako, utatoka. Siku nyingine inabidi wewe uwapishe wao. Kwa hiyo those frustrations, kwa sababu nilikuwa na set up kampuni, I was like, no, hii haitakiwi kutokea hapa napofanya kazi. Ni lazima nitengeneze systems au taratibu ambazo hawa wanaokuja kujoin kwenye kampuni wakute vitu viko sawa, ili sisi tuepuke kupoteza barua za watu, maana definitely na sisi tutapokea barua za watu, tutapokea CV za watu wanaokuja kuomba kazi, tutapokea vitu tofauti tofauti, hata kutoka tu kwa suppliers. Kama tutakuwa hatuna utaratibu, Tutakuwa kama kule ambako mimi pananichanganya. Maana unatoka asubuhi, unasema hii ni kazi ya masaa 2, unarudi saa 8. Kwa hiyo ile ikanifanya nifanye research nyingi sana, kuangalia ni jinsi gani naweza nikatengeneza mifumo tofauti ya kufanya kazi yangu iwe rahisi, jinsi gani naweza nikaweka mifumo endelevu, sio mimi tu, hata mimi nikiwa nyumbani naumwa, huku vitu vina run. That's where Organizer Nasra alipozaliwa. Kwa sababu I dig deeper. By the time nakuja kuona niko YouTube, naangalia mtu anapangaje makaratasi, mtu anapangaje stationaries kwenye store. Ukiwa na ofisi ndogo unawezaje kutunza vitu vyako vyote? All that mimi natafuta tu jinsi ya kupanga store, sijui natafuta nini. Then nikaona a video, huyu mtu anajiita professional organizer. I was like, okay.
Kumbe there's a professionalism hapa.
No, I didn't even know. Professional organizer, what is she even organizing? I took a whole hour looking at what she's doing and I was like, mbona kama huyu ni mimi? Kwa sababu anapanga vitu color coded. Mimi ukija niko na mafaili yana rangi nne: meusi anafanya kazi fulani, ya njano anafanya kazi fulani, ya kijani anafanya kazi gani, mekundu sensitive document. Kwa hiyo nikikukuta na faili jekundu wakati unatakiwa uwe na jeusi, itabidi uniambie tu limekuwaje jekundu liko kwako.
Ndio.
Na ile mimi nilifanya subconsciously kwamba nisichanganye makaratasi, kwamba kama Irada anatakiwa kuwa na mafaili ya blue tu, nikimkuta na la njano analifanyia nini? Yaani bila hata kumuuliza nijue ni dokumenti gani zinatumika hapa. Sasa nimeona kwenye ile video that lady anafanya the same thing. I was like, so hawa watu wanaitwa professional organizer. Back kwa Professor Google. Professional organizer. Ikatokea it's a whole professional, started years ago. I've never heard about it. Hai, mimi nitakuwaje professional organizer? Kwa sababu hii mess, I'm done. Nika reach out kwa few companies ambazo zinafanya hiyo service. Hakuna Tanzania. Tanzania hakuna. Ya kwanza kabisa ku reach out ilikuwa ni Australia, ya pili ni Canada. Nilipokuja kuona nyingine sasa, ah, kumbe kuna Canada. Nikasema kama Canada ipo basi UK ipo, Marekani ipo. Naangalia kule Marekani kote, nchi za wenzetu huko ni professional ambayo ipo, wana certification na kila kitu. I was like, it was an eye opener. I was like, okay, how do I do it in Africa? Search, nikakuta the nearest is South Africa. Right away I write them an email, they send me their details na kila kitu, nikajienroll. Then I did a proper course of professional organizing for businesses and for individuals.
Wow.
That's where I became professional organizer.
Wow. That's amazing. It's an eye opener kuona kwamba, na alafu ulivyotuelezea the way ilipozaliwa subconscious, you've been living, yani you've been living such a life bila kujua kwamba kuna watu wanalipwa kuishi maisha unayoishi wewe, kufanya unachofanya wewe. So tunaweza kusema ni miongoni mwa watu wa kwanza ma professional organizers wa Tanzania. So baada ya kujifunza South Africa, ulirudi na kitu gani? Ukaanzisha kitu gani?
Actually,
Kwa sababu you have said it yourself, hicho kitu umekitafuta hapa Tanzania hakipo. So ili kusukuma kuanzisha kitu gani?
Actually, Actually, I'll take you back. I'm yet to find a professional organizer in Tanzania and I would love to meet them. Kwa sababu kuna potential ambayo haijakuwa tapped kabisa kabisa. Kama wapo Tanzania, I would really love to meet them.
Yawezekana wapo, lakini na wao kama wewe walikuwa hawajui kama ni ma professional organizer.
I like that.
Yawezekana wapo, 'cause I truly believe out there they might be, wanaweza wasifanye kwa sababu umeenda kusomea, wanaweza wasifanye in such a detailed way kama wewe, lakini yawezekana subconsciously ama wako ni organized people ambao wako very systematic na vitu kama hivyo, sema hawajui kwamba there is a whole professionalism out there that needs their services.
I believe wako wale bond organized people, wapo ambao pia wametoka katika mazingira kama nilotoka nayo mimi. Mimi nachosema sina uhakika kama wapo wale ambao tuliamua kwenda hii route ya kusoma kabisa na kuamua kusema nataka certification niwe professional organizer. That one sina uhakika kama wapo, na kama wapo I would love to meet them. Lakini ninaamini wapo ambao katika harakati zao za kutaka kutengeneza maisha yao na lifestyle wanayotaka, Wapo ambao wako organized na wanafanya hivi hivi ninavyofanya mimi bila wao kujua kwamba hii ni professional ya mtu mwingine kabisa.
Okay.
Yeye anaona tu mimi ni mtu wa kupanga panga tu.
Yeah. Kuna wimbi la watu wa especially napenda kuwazungumzia watu wa corporate kwa sababu nina historia nayo, na hata upande wa entrepreneurs ama business person na especially these career women, unakuta muda wake mwingi anauspend yuko kwenye eneo lake la kazi. Kuswitch hapo na kutransition kutoka eneo lake la kazi kwenda kwenye malengo yake binafsi, kurudi nyumbani, kuandaa schedule za watoto, kuandaa schedule zake binafsi, yeye labda na mume wake ama yeye na familia yake. Sometimes wanapotelea hapo katikati.
True.
They lose themselves hapo along the line hapo. Anasahau malengo yake alikuwa nini, anajikuta ana report to work asubuhi, anatoka jioni, asubuhi anatoka jioni, asubuhi anatoka jioni, ndoto zake zinafifia, yani mipango yake na vitu kama hivyo. Huyu mwanamke ama huyu mtu wa design hii, unamshauri maisha yake ayaendesheje kwa kuweka vipaumbele na awe organized person, wewe as a professional organizer?
Actually, nitakujibu maswali haya mawili kwa pamoja. Uliniuliza kwanza kwamba baada ya kujifunza nilifanya nini na ujuzi wangu.
Yeah.
I established a company, Elite Organizing Services, ambayo kazi yake sasa ni kuwasaidia watu wa aina hiyo ambao nasema, sitaki kusema wako clumsy, watu ambao wako na chaotic environment, not in a bad way. Ni mtu ambaye yuko overwhelmed. Hata mimi ni professional organizer, trust me, I have my moments, kwa sababu organizing is a journey. It's never one thing ambacho kinakuwa intact. Ukiorganize leo then umemaliza. No, organizing is a journey. So even as a professional organizer, I have those moments. I have the moment of cloud that things doesn't stay together. I drop the ball, I make mistakes, I make bad decisions, I get overwhelmed because of so many other things. Maybe ndo kwanza umeolewa, you cannot even, ulikuwa unakaa peke yako. Now you're married. Now you have to plan for you and your husband. Hujakaa sawa, kuna mtoto amekuja. So to come to bring all that, even if it's you're a professional organizer, it's something else. Again, kwenye personal goals, umeshakuwa mama sasa. That's where chaos inapoanzia, inaanzia kichwani, kwa sababu your priority shifts. It's not only about you anymore, about that being that you brought into this world. Kwa hiyo ukiwa kama mama unajisahau na priority yako inakuwa ni mtoto alafu mume. 80% labda ni mtoto, 15% ni mume, 5 ndo zako. Sasa katika hizo 5 ambazo unakuwa umebaki nazo, yani hizo ni figuratively kwamba asilimia nyingi tunawapa wengine, chache zinabakia kwetu.
Yeah.
Kwa hiyo sasa unajikuta you are overwhelmed, you forgot about yourself,
Unapata depression hapo.
you are chaotic. Not because you don't, you are, sijui nisemeje, not kwa sababu hujui au huwezi, ni kwa sababu vimekuzibia.
Yeah.
Sasa pale I saw that game and I worked with those people, and I'm happy to say one of them is you.
Dun, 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 dun.
We met when all these things were happening.
Yeah.
So at that time you were a corporate person. That's why you tap that.
Yes, I was.
You tap that.
Yes.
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 With that, I sit down with them the same way I sat down with you. Listen, the first thing ni kusikiliza, kwa sababu siwezi kukwambia kitu ambacho sikijui. Ni lazima nikusikilize. What are your pain points? What are your frustrations? Where are you? Why are you overwhelmed? I need to find the why.
The why.
We define that first.
Yeah.
We agree this is what is going on. Kwa sababu kwenye organizing inaweza ikawa unajiona tu mimi nyumba yangu iko vurugu vurugu. It's not organized. Everything is everywhere. Especially pale tunapopata watoto. Your house is completely in a mess. And we start feeling ashamed. We don't invite people. We don't talk to people. We isolate ourselves with others. It's like I'm a total failure. So by understanding what you are going through, that's when you are pulled back. Okay, this is normal.
The first thing is accept this is your reality. Kwa sababu huwezi kubadilisha kitu ambacho hukikubaliani nacho. Ni lazima kwamba ukubali kama ambavyo wewe ulikubali kwamba this is what I'm going through and I want to change. And for the corporate people, the working class, even wale ambao kina mama ambao wako nyumbani, kwa sababu hakuna kazi ngumu kama kulea. Mwingine anakuwa ameamua, mimi sitaki kufanya kazi ya kuajiriwa, kazi yangu mimi ni kulea wanangu. Hata yule pia anahitaji organizing, kwa sababu yeye sasa ndo CEO wa familia yake. Apange budget ya familia, hakikishe watoto wamekula, hakikishe watoto wameenda shule.
Na kazi za nyumbani zilivyokuwa haziishi jameni.
Yeye ndio nurse, yeye ndo mwalimu, yeye ndo mlinzi. Kwa hiyo hata yeye anahitaji organizing. Organizing is a straight line kwa mfanyakazi mpaka ambaye afanye kazi, kwa sababu we all need to live that organized life.
Yeah. By then, Irada ulikutana naye by then.
Life of purpose.
Can you take us kidogo ambaye ulikutana naye by then na ukamshauri vitu gani ambavyo mwingine akivisikia vitarelate na yeye? Because I believe, ninaamini wapo watu wa design hiyo wengi sana. Yeah, na naamini maybe siko hapo, siko kule nilikokutana na wewe, maybe nilienda niliyafanyia kazi ama sikuyafanyia kazi, but can you take us back kidogo? Yule Irada ulikutana naye alikuwa ana changamoto gani ambazo unaweza ukajikuta unaongea na watu wengine?
This is a very vulnerable point for you. Are you ready to listen? Because detail.
Yes.
If you allow me to go through that route, that's what.
Yeah. Take us back a little bit.
Okay, I met Irada when she was going some personal issues. And during those personal issues, she'll say herself what she was going through because I want it to come from her.
Yeah.
She was going through some personal time where it was so overwhelming. Ilikuwa kuna msongo wa mawazo, kuna maumivu, kuna betrayal, kuna jealousy, kuna career inatikisika kwa sababu yeye mwenyewe kichwani hayuko sawa.
Yes.
On top of that, anajitafuta yeye apate identity yake, lakini kwa sababu ya yale alikuwa anatokea kwenye maisha yake, identity yake kaa imezimwa. Huyo ndo Irada nilokutana naye.
Okay.
Nakumbuka siku nilokutana naye aliniambia, "Dada Nasra, sijui nifanye nini, ninahitaji kuwa na biashara yangu lakini sina mtaji." Nikamwambia si kweli, kwa sababu alivyokuja akanipigia zile pamba, akasema "Tania huyu ananitengeneza," kwa sababu alikuja akapendeza, lakini nuru haipo, she's sad, she's frustrated, she's down na hajiamini. So okay, unataka kufanya nini? Mimi nataka tu kubadilisha maisha yangu. Nikamwambia no, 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 hamna mtu anabadilisha maisha yake tu from, we need to go back. Maisha yako yalikuwaje, yapoje na unataka yaweje? From there tutajua nini cha kufanya. Huyo ndo Irada nilokutana naye.
Okay.
Irada ambaye yale maumivu ameyaishi, betrayal ameiishi, wivu, chuki, being broke. Even watu walikuwa wakimwangalia hivyo wanamuona nazo, lakini yeye ndani yake anajua sina kile ninachokitaka. Kashayaishi na amekubali kwamba siwezi tena, nikiendelea hivi ninajipoteza moja kwa moja. Huyo ndo Irada nilokutana naye.
Ulimshauri nini?
By then nilimwambia hivi, niambie kwa nini unaniambia huna hela. Sijui unakumbuka. Mi najua hela unazo, lakini inawezekana unazitumia ndivyo sivyo. Akaniona kama huyu ananiambia nini? Nikamwambia no, just tell me, hapa saizi mfukoni kwako kuna shilingi ngapi na umezitumiaje kutoka kule mpaka hapa?
Yeah.
Kwa sababu hela ni kitu cha mwisho kabisa. Mimi sitaki kuongelea habari za hela zako, mimi nataka kuongelea wewe kabisa, kwa sababu hela ni the third element, hata sio ya kwanza.
Yeah.
Wewe unaona unahitaji hela kwa sababu unataka kuendelea kutumia, lakini sio kitu unachokitaka. Unakumbuka hayo maneno?
Yeah. Na nakumbuka ukasema you need to start tracking where your money goes. Sio kwamba huna hela, Irada.
Yeah.
Yeah.
So na track vipi? Nikaambia nataka urudi ukakae, take a moment for yourself, yani be completely true, honest with yourself.
Honest with yourself.
Ukoje sasa hivi?
Nini kinatokea katika maisha yako? Ni kitu gani kinakufanya uwe umechanganyikiwa hivi ulivyochanganyikiwa? Ni kitu gani kinakufanya umekuwa in this chaotic environment? The minute ukikijua hicho, come back. Kweli akaondoka saa 6 usiku, kanitumia message. Nafikiri nikajua, nikaambia usinitanie bado. Tutakutana next week. Bado usiniambie umekipata sasa hivi. Kwa hiyo akakaa chini akafanya homework yake. Next week tukakutana. Tulivyokutana akaniambia mimi nafikiri nimepoteza mwelekeo na maumivu makali sana, nashindwa kujisimamia, na naona sina tena thamani ya vile nilivyokuwa nafikiri ninayo. Nikaambia, hey, this is what I really needed.
The why.
The why. Why do you think huna tena thamani? Akanambia haya maumivu ninayoyapitia ndio yamenifikisha hapa na ninahisi napoteza kila kitu. Hayo maumivu nitakuacha uyaongelee mwenyewe.
Okay.
Basi tukakubaliana sasa, haya maumivu tayari yameshatokea. Is there anything you can do to take this pain away? No. Okay. If you cannot take them away, find a way to live with them. Kwa sababu kuyaondoa huwezi, kwa hiyo inabidi utafute njia ya kuishi nayo. Na katika njia ya kuishi nayo, tafuta vitu vitakapokupa furaha yako mwenyewe. Wakumbuka hicho tu.
Yeah. Hapo unajua unaongea na mimi, lakini kuna mtu unaongea naye hapa ambaye si Irada huyu.
Sio Irada.
Kuna mtu unaongea naye ambaye ni Irada yule na ndiye hasa nataka uongee naye. Na nitarudi kwako, hold that thought. Kaanza kuongelea kuhusiana na fursa aliyoiona. Wanawake wengi na watu wa maofisini na watu wote hapa Tanzania, kuna chaos imetuzunguka everywhere, maofisini, majumbani, everywhere. Akaiona hiyo fursa kwamba kuna mtu anatakiwa afanye kitu kuhusiana na this chaotic ambayo inawafanya watu wanakuwa frustrated, wanapoteza mwelekeo, kazi nyingine haziendi just because mtu hayuko organized. Kitu cha kufanyika leo, mtu anarudi, akifanyiki leo, baada ya siku 2 zijazo, 3 zijazo, anaenda anaulizia kitu hakijafanyika. Hizi ni fursa, na hii ni fursa ambayo aliiona akaanzisha kampuni ya kuanza kudeal na watu, kusaidia maisha yao ili waweze kurudi kwenye mfumo wa kujitambua financially, kujua potential zao na hata kwenye kazi zao. So amemzungumzia Irada na nimemgusa Irada kwa sababu ni mtu ambaye nimemruhusu amuongelee. Wengi mnaweza mkawa mnafuatilia, na yawezekana mnamwangalia mtu unasema mimi nashindwa kufanya kitu, nataka kufanya kitu lakini mbona kama sina hela, sina mtaji, sina nini. Majibu yako utayapata kupitia Nasra akikwambia kwamba sometimes you don't need money, sometimes kile kifungo kiko hapa. Sawa, eh? Kuna situation unaweza ukawa uko nayo inakuchallenge kimaisha, kwenye level ya familia, kwenye kazi, pesa, yani kwenye level yoyote. Go back. Yawezekana usimpate Nasra, lakini kupitia hapa ukajua wapi pa kuanzia. Rudi, nenda, jiulize hicho unachokipitia. Je, unaweza kubadilisha chochote? Hapana, siwezi kubadilisha. Je, unaweza ukaishi nacho? Yes, naweza kuishi nacho. Je, nifanyeje ili niweze kuishi nacho? Tutarudi tena kwa Nasra. Mifarakano ya akili, mifarakano ya nafsi, mifarakano maeneo ya kazi yanaathiri moja kwa moja na muonekano wako, yanaathiri moja kwa moja nyumbani una perform vipi, kazini una perform vipi. So unaweza kukutana na mtu akakusaidia kuchanganua hiyo mifarakano yako, alafu mifarakano ya akili, mifarakano ya nafsi, mifarakano maeneo ya kazi yanaathiri moja kwa moja na muonekano wako, yanaathiri moja kwa moja nyumbani una perform vipi, kazini una perform vipi. So unaweza kukutana na mtu akakusaidia kuchanganua hiyo mifarakano yako, alafu baada ya hapo ukaendelea na maisha yako na ukawa ni mtu mwingine tofauti. Hivyo vitu vinawezekana. So tumemsikia organizer Nasra namna alivyomkokotoa yule mwanamke ambaye alikuwa na frustration na akampa assignment ya kwenda kujitafuta. Na huyu mwanamke yawezekana akawa ni wewe wa sasa hivi. Sasa baada ya kumpa homework kaenda kujitafuta, wewe sasa kama organizer akikufata mtu kama huyu kama mteja ana matatizo yake, unampokea vipi na unaenda naye vipi kulingana na huduma unazotoa?
Well,
Kashaenda kufanya homework, kasharudi. Baada ya pale sasa huduma zako sasa endelevu huwa zimekaa kaa vipi?
Okay. Jinsi ninavyodili na wateja ambao wanakuja na matatizo yao tofauti. Kama nilivyosema mwanzo, la kwanza kabisa ni kumsikiliza, kwa sababu mteja anakuja anaamini yeye ana changamoto ya kipesa. Wakati ukimsikiliza ana changamoto ya mgongano wa mawazo na vipaumbele vyake mwenyewe. Sasa kwa kumsikiliza mimi nitajua huyu, ili kabla hatujafika kwenye pesa tuanzie wapi. Na hapo ndipo nilipoanza na mteja huyu kwamba wewe umesema una hizi changamoto na una frustration zote, lakini mimi naona kabla hatujafika pale unapopataka wewe, tuanze kudefine malengo yako. Na ninawasaidia sana wateja wangu, kitu cha kwanza kabisa, service ya kwanza ambayo ninampa ni kuidentify malengo yake ni nini.
Malengo. Na hapo ndo watu wengi wao wanapotea kwenye malengo.
Kwa hiyo ukiwa na maumivu, umepitia hii misongo yote ya maisha, unapoteza mwelekeo. Una vitu vingi unataka kuviachieve lakini unapoteza mwelekeo.
Na yawezekana pia isiyo maumivu. Mtu anaweza akawa amepata chaos because she is achieving so much.
Exactly.
Akawa lost along the line hapo pia. Kwamba una achieve hiki, una achieve hiki, una achieve hiki. You lose track kipi ni cha msingi, kipi cha kusherehekea, kipi cha kufanya, kwa sababu kuna vitu vingi vinaendelea katika maisha yako. So pia tunaweza mtu asisimame tu kwamba chaos iko kwenye maumivu tu. Chaos inaweza ikawa kwenye mafanikio pia.
Hata kwenye mafanikio.
Mafanikio yakiwa mengi mengi sana, una lose focus kwamba nianze na kipi, kipi ni kipi kipaumbele, kipi niachane nacho, and then niende na hatua gani. So nimetaka ku clarify hapo kwamba mazongo sio kwenye maumivu tu, hata mafanikio pia yanaweza kukuzonga. Tuendelee, Danasra.
Very, very true. Sasa anapokuja mtu ana mahitaji yake ambayo anatafuta clarity katika maisha yake, katika engo yoyote ambayo yupo, anatafuta clarity. Kitu cha kwanza kabisa ni kudefine malengo yako. Wewe kama mtu una malengo yako ya aina, tunayacategorize katika aina nne. Ya kwanza, malengo binafsi. Ya pili, malengo yako ya familia, malengo yako ya kazi na malengo yako ya kiuchumi. Kwa kawaida malengo ya kiuchumi ndo tunayoyaona kwanza, lakini yanakuwa yamezikwa kwenye malengo haya mengine yote. Kama haya hayajakaa sawa, hili la huku mwisho litatetereka. Na unaweza ukawa na hela nyingi vile vile, kwa sababu unazo nyingi na huna vipaumbele vingine, haya yote pia yanasahaulika. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ni kumdefine mtu pale alipo kwa wakati alionao, uhalisia wake ni upi? What is your reality? Kutokana na ile reality ulionayo, sasa ndo tunaanza, okay, malengo yako binafsi ni haya. Labda nataka kufungua biashara. Namchukulia mfano Irada, nataka kufungua biashara. Okay, biashara gani unataka kufungua? Kwa hiyo inabidi uwe na lile lengo lako la biashara, ujue biashara gani unaifungua. Park pembeni. Unataka kufungua biashara, katika biashara kuna mambo mengi, kuna mtaji, kuna aina ya biashara, kuna wateja, ni another topic ambayo inahitaji muda mwingi. Malengo yako binafsi, nataka nijiongezee labda elimu au nijitoe katika hali hii nilionayo, nafikiri nataka nibadilishe, kwa sababu sometimes sio shida, inawezekana watu wanaokuzunguka inabidi ujitenge nao ili uweze kuona your full potential. Kwa hiyo kutokana na uhalisia wa vile ulivyo wewe, tutajua kama tunatakiwa kupunguza watu, tunatakiwa kupunguza safari, tunatakiwa kupunguza kazi, tunatakiwa kupunguza hiki na kile, manunuzi, ili ubakie wewe the naked you, ili tuweze kupata kile ambacho ni raw ambacho wewe unaweza ukakiachieve.
Manunuzi pia, kuna mwingine ana tatizo la manunuzi mengi.
So malengo yako binafsi tukisha ya outline, then tunaanza kuangalia jinsi gani utaachieve sasa hayo ya kifedha. Kama ni na kwa kawaida, kama malengo yako hayako clear kichwani, yana translate katika mahusiano yako, yana athiri afya yako ya akili. Kwa hiyo yata translate katika mahusiano yako na watu wengine, iwe ni familia, iwe ni kazi, iwe ni marafiki, iwe ni ndugu na jamaa, itaathiri. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa tuna clear, tunaondoa hiyo fog kichwani. Kuwa clear nini unataka. Kama ni kupunguza watu, punguza watu. Kama ni kuongeza watu, ongeza watu. Ukishajua nimeshabakia mimi ninayemtaka na vitu ninavyovitaka, then tunaenda sehemu nyingine. Ilikuwa ni biashara, biashara gani? Unao mtaji? Sina. Pack it. Let's do something ambacho tunakiweza, kwa sababu ukiwa unajiwekea malengo ambayo huwezi kuyafikia pia yanakukatisha tamaa, hufiki unakokwenda. Kwa hiyo tunaanza kutafuta zile small wins. Kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya bila kutumia gharama yoyote? Kujibadilisha mimi, Kupanga mipango yangu vizuri, kama ni kujipenda mimi mwenyewe, nianze kulala mapema, nianze kula mapema, nifurahi kuwepo nyumbani. Hata kubadilisha tu mapazia nyumbani kunaleta clarity kichwani kwako. Hata kupanga tu makochi ndani ya nyumba kunaleta clarity ndani ya akili yako, kwa sababu zile blocks zinaanza kufunguka moja baada ya nyingine, kwa sababu kama ulikuwa unaingia kuna nyaya kama hivi tunavyoziona hapa, na akili yako itaona hivyo hivyo, lakini the minute unaweka pembeni, unaanza kuona vitu katika njia nyingine. Kwa hiyo kufikia malengo makubwa tunakufundisha jinsi ya kuanza na madogo ambayo hayana gharama kubwa, yanahitaji wewe kwanza ujitambue.
Na yako attainable, yani yako halisi, yanafikika.
Yes. Ukishaweza kuya achieve hayo madogo, then tunaanza kuyaangalia yale makubwa. Ndio hapo nilipofikia hatua ya tatu na Irada huyu mnayemuona leo. Irada huyu tulivyoweza kuclear ile kelele ilikuwepo kichwani kwake. Ana vitu vingi anataka kuachieve, ana mambo mengi anataka kuachia, ana vitu vingi anataka kubadilika. Tulivyoweza kuviondoa vyote, tukafikia mahali sasa tunataka kutengeneza Irada Style. At that time nilikuwa na launch financial planner, inaitwa Malkia Financial Planner. Na hiyo tool ndo ilitufanya tukawa karibu sana na kuweza kuachieve kila mnachomuona amekiachieve leo, kwa sababu hiyo Malkia Planner inakufundisha kupanga vipaumbele vyako. Na katika kupanga vipaumbele vyako usijipe vingi, inakufundisha jinsi ya kupanga vipaumbele vitano tu kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo utaamua nataka personal goal, family goal, financial goals, spiritual and any other goal ambayo unaweza ukaiachieve ndani ya huo mwaka mmoja. Na sio lazima yawe matano, inaweza kuwa matatu. Kwa Irada tuliweka malengo matatu tu. Tukasema mpaka tukiyakamilisha haya tutaongeza mengine. Tukaanza safari ya kutafuta mtaji kwa kutumia kile alichonacho. Alikuwa anaamini hana hela. Tukakubaliana hapana, tutafute hizi hela tunazokuwa nazo mkononi. Kwa nini zinaisha? Zinaishia wapi? Kwa kutumia Malkia Finance Planner akajifunza jinsi ya kuandika, Kutrack pesa.
Kutrack pesa.
Hata akinunua Coca-Cola naambia niandikie. Umenunua vocha niandikie. Umelipia DSTV, andika kila kitu ambacho umetumia. Alafu niambie hela zako zinaenda wapi? Alikuja kushangaa ana uwezo wa kutumia hela katika vitu ambavyo hata havihitaji maskini. Hakuwa na sababu ya kununua juice kwa sababu kaacha juice imetengenezwa nyumbani. Kwa nini kanunua juice kule? Tukajifunza kuanza kukata sasa. Sina sababu ya kunywa soda, sina sababu ya kula chips huko barabarani, nitarudi kula nyumbani. Kabla sijatoka kwenda kwenye mkutano na hakikisha nimekula ili nikifika kule nisitumie hela. Kwa kufanya vile akaweza kusave shilingi 10,000 kila siku. Kila siku ya Mungu anasave shilingi 10,000. Nikamwambia hivi, tunatumia envelope system.
Nakumbuka hizi za vibahasha.
Envelope system ndio nini? Nikamwambia tafadhali tafuta bahasha. Hizo bahasha zipe majina. Saving ya Irada Style. It doesn't matter for how long tutasave kwa ajili ya Irada Style, but hiyo ni bahasha yetu ya Irada Style. Iandike juu Irada Style. Hilo ndo jina letu la biashara. Tunatafuta mtaji. Alafu save kwa ajili ya mtoto wako. Isije siku unataka kumfanyia kitu huna hela kwa sababu huna nidhamu. Kwa hiyo tukaweka na bahasha ya ukasha.
Ndio.
Alafu hii ya familia. Alafu hii ya emergency. Na hii ni Irada Savings. In case kumetokea kitu chochote, Irada ana nini? Tukapata bahasha 6. Katika hizo bahasha 6
Umesahau moja ya outings. Uliniambia nisiache kuishi.
kuna hiyo moja Nikamwambia usiache kuishi Irada. Wewe maisha yako unapenda kujipa raha. Ili uweze kufocus na vitu vingine vyote usijisahau. Ni lazima uendelee kuwa wewe, lakini katika reality ulionayo. Sio kwa ukubwa unaofanya sasa hivi, ukubwa utakuja. Anza kujipa zawadi ndogo ndogo. Kwa hiyo save hela, ukijua nataka kutoka kwenda sijui brunch, save, mwisho wa wiki nenda brunch. Sio ikifika mwisho wa wiki unaanza kutafuta hela kokote unaenda. So tukawa na bahasha actually 7.
Na hapo kwenye na nini kukumbushe kwenye bahasha ya Irada ya binafsi, uliniambia hiyo pesa utakayoweka, kwa sababu uliniuliza kipato chako ni kipi. Wengine wanaweza kusema sasa hizo hela nazipata wapi? Uliniuliza kipato chako ni cha mwezi, yani ulitaka kwa sababu unafanya naye mtu research, unakaa naye zile 101 sessions. So ukajua kipato changu kinatokana na wapi, ni cha mwezi. Kwa niambia pale pale kwenye kipato cha mwezi nataka utenge, kama ni tunaweka 50,000 ni kwa ajili ya Irada mwezi mzima, kwamba hii 50,000 nimetoa tu mfano, mwezi mzima Irada hii 50,000 hii ndio uende outing na mashoga zako, hii ndio ukiamua kuleta Movie hii sijui ndo kina nini, hii ndo bahasha yake. Hii 50,000 ikiisha tarehe 20 au tarehe 15 mwezi haujafika, hamna tena kutoka out mpaka mwezi ujao. Kwa hiyo hii ndio bajeti yako, na that's how you gain discipline, kwa kutumia vitu kwa malengo. Tuendelee.
Siku amenipigia picha, ana bahasha zake 7, zote zina majina. Nikaangalia, kwa hiyo unaweka shilingi ngapi? Kwa Ukasha naweka shilingi 10,000. Kwa Irada Style unaweka shilingi ngapi? Naweka shilingi 10,000. Nikamwambia sasa kwa Irada Style kila unapobakia na ziada, kwa sababu si tunatengeneza biashara, tupia humo kwa Irada Style. Na hela ya dharura ya kutoka, hakikisha kila siku unaweka. Tukafanya hiyo kazi kwa wiki 3. In those 3 weeks ananipigia simu saa 6 usiku. Kakaa na bahasha zake, haamini. Ana 600,000. Yaani nilikuwa na furaha, nikamwambia ulikuwa unaniambia huna malengo, hujui ufanyeje, unaona baada ya kutoa hizi kelele zote zinazotuzunguka unaweza ukafocus kwenye kitu unachokitaka. Kwa hiyo tukawa tuna 600,000 zetu. Hizi 600,000 unazihitaji kwenye nini? Cha kwanza kabisa, emergency ya Irada, emergency ya familia, ya mtoto na ya biashara. Out is not important. Kwa sababu tunafunga kitu, unaweza ukasave kwenye hiyo hela yako ya out ukaweka sehemu nyingine. Tukaenda hivyo ndani ya miezi 2 tukafanikiwa kununua fanicha zetu za kwanza za Irada Style. So unaona kwamba katika organizing it's not only kuorganize vitu. Organizing yoyote inaanzia kichwani, inaanzia kwenye mental. Kwa hiyo ukija kwetu sisi tunachofanya baada ya kukusikiliza na kutafuta zile pain points, tunaanza kuorganize kichwani kwako. Kwa sababu kama kichwani hapako organize, space haiwezi kuwa organize. Kama kichwani kwako hapako organize, finances haziwezi kuwa organize. Kama kichwani kwako hapako organize, hata biashara yako haiwezi kuwa organize. Kwa hiyo sisi ukija kwetu tunachofanya, tunaanza na wewe. Tu clear kila kitu huko kichwani na kuviweka katika vyumba tofauti kama hizo bahasha za Irada. Baada ya hapo tunaanza sasa kuchagua lengo moja baada ya lingine. Kuna malengo ya muda mfupi, kuna malengo ya muda wa kati, malengo ya muda mrefu.
Muda mrefu.
Yale ya muda mfupi tunaweza kuyamaliza, una pack, unasogea katika malengo ya kati. Na yenyewe una pack, unasogea katika malengo. Hiyo ndo safari ambayo tumetembea na Irada kupitia Malkia Finance Planner mpaka pale alipoweza kufungua duka lake.
Yes. Wow. Ni story nzuri, ni experience nzuri, na mimi nimeruhusu atumie mfano wangu mimi ili uelewe na uone ni mfano halisi. Ndio lengo la kutumia mfano wangu mimi, uone ilivyokuwa na mafanikio tuliyoyapata. Umeona vitu vilikuwa, yani ni vitu vinawezekanika kama ukiwa na that guidance. Na ndo maana Irada Style pamoja na Irada tulianzisha the Empower Her, tumeanzisha hizi mentorship programs kwa sababu tulikuwa na ushuhuda wa kwamba kuna sometimes unahitaji kushikwa mkono, unahitaji mtu kukwambia pita hapa, fanya hivi, fanya hivi. Na huko nje mpo watu wengi sana wenye chaotic minds ambazo zinawakwamisha na zinakuwa ni vifungo katika maisha yenu. Unajikuta kama huwezi kumove forward just because here hauna that clearance. So unahitaji kukutana na watu kama kina Danasra. Je, unapatikanaje?
Well, napatikana zaidi social media.
Yes.
Kwa sababu kwenye social media pale ndo unapoweza kupata pattern ya watu wa nini wanacho aspire kukiachieve. Kwa hiyo nina page mbili Instagram. Kuna moja inaitwa Organizer Nasra au Malkia Finance Planner. Na kuna nyingine inaitwa Plan with Ease. Plan with Ease huko nimetengeneza hiyo page kwa ajili ya kutoa. Natoa tips mbalimbali ya jinsi gani mtu unaweza ukajifunza jinsi ya kujiorganize, ukapata mbinu tofauti, tools tofauti za kujiorganize.
Tips.
Lakini unapotaka sasa kusaidiwa moja kwa moja na sisi, unaweza ukaslide DM au ukapiga simu ambazo ziko katika peji zetu za Instagram. Na pia napatikana kwa watu ambao wana, especially vikundi. Nimekuwa nikisaidia vikundi wale ambao naona hawawezi kufikia gharama zetu. Ile ni kama me giving back to community. Napenda kuona watu wengine wanafanikiwa.
Kwa muda wangu. Kama siwezi kukupa mtaji, basi nikupe muda wangu. Kwa hiyo kuna vikundi vitatu ambavyo nafanya navyo kazi na visaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuanzia kuorganize their mind, their space, their finances and their businesses. Finances na businesses ziko pamoja. Kwa hiyo tumeanza ku clear mind. Kuna ambao tuna clear mind, kuna ambao tuko katika biashara, kuna ambao tumefanya organizing ya nyumba zao kwa sababu they spend a lot of time nyumbani na wanahitaji that clarity at home. So kuna hao ambao tunafanya kwa kupitia nyumbani, na hao wote kwangu mimi ni watu ambao ninafanya kwa sababu nataka wabadilike.
Yeah. Kuna uhusiano moja kwa moja kati ya muonekano wako na hapa pako vipi? Danasra, hilo ni kweli? As financial organizer, unamjuaje mtu ambaye yuko organized kwa kumwangalia au ambaye hayuko organized kwa kumwangalia?
Kabisa.
Au kuna uhusiano gani na a well organized person na muonekano wake?
Being organized, kwa sababu ni zaidi kwenye unaanzia kichwani, kwenye muonekano inaweza ikakudeceive kwa sababu kuna wale watu ambao tunaamini, yani mimi I'm just confused but not mad. Yaani unaniona nimependeza kupita kiasi, lakini if ukiangalia huku kichwani kwangu kuna chaos za aina tofauti.
I love that.
Na mtu huyu utakuta kinachomfanya aweze kuamka asubuhi na kuweza kufanya anayoyafanya ni ule muda pekee alioupata wa kujipendezesha. Kwa hiyo sometimes unakuta una chaos nyingi kichwani, faraja yako inakuja katika kuonekana vizuri. Huyo ni mtu ambaye anaficha yale yanayoendelea. Kwa kumtizama unaweza ukaamini she's all put together, lakini in reality hapa kuna kelele ambazo huwezi kuzisikiliza. Kwa hiyo uhusiano wa moja kwa moja kuhusu being organized na muonekano wako, it might deceive you. Kwa sababu nitakupa mfano kama mimi, I might be going through hell, through hell, lakini huwezi kujua kwa sababu
Is that a good thing or a bad thing?
it can be both.
Yeah.
The good thing ni kama unajua you are going through hell and you are doing something about it. The bad thing is when you are going through hell lakini umejificha katika hicho kivuli chako cha umaridadi na hauko tayari kusaidika. Hapo ndo kuna tatizo. Lakini kama mimi, unajua watu wengi wanaamini daktari haumwi, ya? Au daktari akiumwa anajitibu hapo kwa hapo. Si kweli. Even me being a professional organizer, there's some point I'm in total chaos. Total chaos.
Unafanyaje kutoka hapo?
It can be from my house, it can be from my finances, it can be from my businesses, it can be from my relationship, because I'm a human being. Organizing is a journey. Leo ipo, kesho inaondoka, circumstances zinabadilika. Kwa hiyo vile ambavyo mazingira yako yanabadilika, hata kama ni professional organizer, utalazimika kubadilika na yale mazingira yako. Na faida moja mimi kama professional organizer kwamba najijua huu ni msimu napitia na nina steps ndogo ndogo nafanya zitakazonitoa, japo kuna maumivu, japo kuna a lot of distraction, lakini reality ndo hiyo kwamba as a professional organizer, kama ambavyo daktari anaweza kuumwa, hata mimi naweza nikapitia changamoto zote hizo. Tofauti yangu mimi na huyo mtu mwingine ambaye sio professional organizer, inakuwa ni vigumu kupinpoint wapi yeye ana shida. Kwa hiyo kwa mimi naweza kuwa napitia changamoto zote hizo, ndani ya nafsi yangu nimefikia ile moment ya truth kwamba this is my reality, I've messed up, I'm in a total chaos, nahitaji kubadilika. Kwangu mimi inakuwa ni rahisi kwa sababu najua mbinu tofauti za kubadilika, whether to cut people out, whether to stop doing certain things, mpaka pale nitakapoona kwamba sasa hivi kila kitu kiko sawasawa.
Yeah.
Nitakupa mfano. Ukija kwenye page yangu ya Plan with Easy utakuta sijaposti muda mrefu kidogo. Kwa nini? Niko katika ile process ya ku clear my mind, what do I need to feed people?
Yeah.
Kwa hiyo being organized, nimeona kuliko nikaandike kitu chochote, bora nisiandike.
Ndio.
Tofauti na mtu ambaye sio organized. Mtu ambaye sio organized ataishia tu kujidanganya kwamba acha tu nivae vizuri watu wasijue mimi naendeleaje. Lakini ndani
Au wacha niandike tu ni post, wanakushtukia, unajua eh?
ndani anaumia. Kwa Kwa hiyo katika swali lako ya kwamba yani muonekano wako na being organized vina uhusiano, it can sometimes yes, sometimes no.
Sometimes yes, yeah. Sometimes no, yeah.
Na inaweza ikakudeceive ukashindwa kumsaidia mtu ambaye anahitaji msaada just because they look put together. They look put together kwenye mavazi, lakini sio kichwani.
Lakini nahisi pia kuna mahusiano ya, kuna nafasi kubwa sana imani na hofu ya Mungu na imani kwenye swala zima la kuwa organized and disorganized na kupata that mental clarity. Nadhani kuna mahusiano na kuna utegemezi hapo.
Mahusiano
Umewahi kukutana na such a case na such ushauri? 'Cause katika vipaumbele ulivyovitaja kuna vipaumbele binafsi, mule kwenye vipaumbele binafsi kuna vipaumbele vya kiimani, nakumbuka uliwahi kunitajia na vilisaidia pia kwa upande wangu mimi, na nikaona kuna uhusiano huo.
Kabisa.
So nairudisha kwako as a professional, kuna uhusiano huo na utegemezi huo kwenye clarity when it comes to imani?
150% yes, kwa sababu ukitaka kupata clarity lazima kuwa kuna kitu unachokiamini ambacho ni superpower. Sawa? Kama unaamini katika imani yako ulionayo, whichever imani ambayo unaamini, ili kupata clarity ni lazima urudi katika mwongozo wa imani yako inakwambia nini. Wengi wetu tunapata clarity pale tunapolia na Mwenyezi Mungu. Sawa? Kwamba katika hiki ninachokipitia, kitu pekee ninachoweza kukifanya constant ili niweze kuclear hii kelele ni kufanya ibada, nifunge, nisome maneno matakatifu. Kwa hiyo kuna uhusiano wa moja kwa moja kupata clarity. Actually, hiyo ndo njia sahihi ya kutafuta clarity kupitia imani yako. Your spiritual journey is more important kwenye clarity, kwa sababu ile ndo itakayo kusaidia kupambanua kitu gani ni sahihi, kitu gani si sahihi. Kama sio mumin, huwezi kujua kitu gani kibaya ni kiache. Sawa? Kama sio mumin, unaweza kuwa una distraction huko kichwani, ukajikuta umeenda kufanya mambo ambayo imani yako hayakuruhusu. Umejiingiza kwenye crimes, umeanza kudepend on substances, umeanza kufanya vitu ambavyo havifanyi. Lakini ukiwa una imani inakushape, kwa sababu okay, nina shida, lakini Mungu pia hataki mimi nifanye hivyo. Unakuwa una mstari mmoja ambao unautegemea, na ukiangalia watu wengi ambao wana distraction kichwani, makimbilio yao ni kwenye imani zao. Pale akishapata clarity, akitoka hapo ni mtu mwingine kabisa, kwa sababu kichwani kwake pako clear, ana uwezo wa kupanga vipaumbele vyake akiamini kwa dhati kila kitu kina wakati wake na nafasi yake.
Yeah, mi naamini pia ipo.
Kwa hiyo uhusiano ni mkubwa sana.
Yeah. Na pia katika vitu ambavyo tunatakiwa tujifunze, kama we ni mtu wa imani, kwa imani unayoiamini wewe, nitazungumzia kwa imani yangu. Mimi nina kitu napenda kukiita kupandisha mafaili juu. With every chaos unapitia, you don't have any clarity about issue, unahitaji that closure. Kaa chini, ongea na Mungu wako. Ongea na Mungu wako kama vile mimi ninavyoongea na dada Nasra hapa. Kuna kodi watu huwa nawaambia, kuna kodi watu huwa tunaitumia ukikaa pale lese kwenye mswala, kama Waislamu tunaenda kwenye mswala pale. Unaanza kuongea kama vile unaomba maombi ya kazi, kama unaongea na bosi wako. Ongea na Mungu kama yani muambie, ongea naye, toa faili lako, toa maelezo kama anaandika maelezo polisi. Toa maelezo, weka kila kitu pale, alafu funga lile faili, lipandishe juu, alafu relax. Wanasema fa inna ma'al usri.
Inna ma'al usra.
Yeah. So na wanasema kune wazungu wanasema kwenye nini, baada ya, wanasema Waswahili, baada ya dhiki faraja. So kuna uhusiano moja kwa moja kati ya imani na kuweza kudeal na mambo yako ya mental health na vitu kama hivyo. Unaweza ukawatumia watu kama kina Organizer Nasra, ama ukaongea na mtu mwingine tofauti. Unavyomwomba Mungu wako, unategemea usikie sauti na kuambia, wewe hapo Asma umeniomba kitu fulani, sasa nakuletea mtu fulani. No, Mungu anatumia watu kukuambia maneno ambayo yatakutibu. Umeelewa? Ndio maana unaweza kaongea na mtu akakwambia jambo, ukaliishi lile jambo, ukaliamini, cause Mwenyezi Mungu alijua kwamba unahitaji kusikia kitu kama hichi. So Mwenyezi Mungu anatumia watu ili kuweza kukuvusha katika eneo fulani, lakini only if you reach out. Mwenyezi Mungu anakuambia ukiniendea, mja wangu akiniendea, yani like you can, unaweza ukaenda unachechemea, yeye atakuja rushing like like running. So wewe hata kama umekuwa crippled, uko kwenye situation ya ngumu kiasi gani, nenda hata kwa kutambaa kiimani na utaweza kupata msaada. Huyu alikuwa ni Organizer Nasra. Nikuulize tu swali la kizushi kwenye your personal style hapo. Comfort ama unakufa na fashion?
Hapana, kwa kweli, I'm all about comfort and looking pretty. Fashion is not for me.
Turban or hijab?
For that I go both. As I said, comfort. Like, depends on where I am. Depends on what I put together. If it needs a hijab, I'll go with hijab. There are areas ukinikuta, unijui.
By the way, umependeza.
Thank you.
That's Irada Style for you. She is dripping in Irada Style. That's her personal style. Tumeweza kumstyle na vitu kama hivyo unaweza kuvipata kwenye duka letu liko Morocco Square. I'm also dripping in Irada Style kwenye duka ambalo utaweza kulipata pale Morocco Square. Kuna mtazamo potofu gani linapokuja swala la organizing na hiyo career yako unayofanya, mambo ya organizing na finances?
Well, mtazamo potofu uliopo ni kwamba organizing ni kwa ajili ya watu fulani ambao labda ni matajiri, wana pesa nyingi, au ni watu ambao wana vitu vingi wanahitaji kuorganize. Si kweli. Organizing ni kwa kila mtu katika kila stage ya maisha. Kama tulivyosema, kuna organizing ya thoughts, kuna organizing ya spaces, kuna organizing ya finances na kuna organizing ya business. Kwa hiyo sio kwamba ni lazima uwe umefika ndo uwe unatakiwa kuorganize. No, unatakiwa uanze, alafu as you go you get better. Kwa hiyo misconception kubwa ni kwamba hii sio yangu, hiyo ni ya watu fulani. Si kweli. Kila mmoja ana msongamano wa mambo ambayo yanamtokea yanayomrudisha nyuma kwa namna moja au nyingine. Ongea upate msaada.
Nimeipenda hiyo. Ongea upate msaada. Lakini kingine, Danasra, kwenye level ya kifamilia, tuanzie kwenye level ya kifamilia kwa sababu Danasra huyu tunayemuona alikuwa anamuona mama yake the way anavyokuwa organized. Unavyomlea mtoto ndivyo atakavyoenda kukua. Unaenda kutengeneza baba ambaye hana organization, hana savings, unaenda kutengeneza mama ambaye hana namna ama hajui namna ya kuendesha familia yake, watoto wake kuwalea vipi, vyombo vyake kuviendeshaje. So nadhani pia ianze kwenye kifamilia, au sio?
Of course ianze kwenye familia, na pia mi ningependa tuwe kina organizer wengi kwa sababu hii ni career kama career nyingine. Kwa miaka yote ambayo nimekuwa nikifanya hii kazi na hii biashara, napata maswali mengi, watu hawajui nafanya nini. Mimi ningependa ni pass on, tuwe wengi kama saizi ambavyo kuna waandishi wa habari wengi, kuna wacheza mpira wengi, kuna wapishi, kuna ma MC, basi hata organizers pia tunatakiwa tuwe wengi ili service iweze kufika sehemu nyingi. I welcome whoever ana feel kwamba anataka I reach out.
Wa reach out.
Mimi niko tayari. Nina short course ambayo inaweza ikamrahisishia mtu kujifunza ndani ya wiki 6 na akawa tayari kuanza biashara yake.
Okay. And that was it for today's episode kwenye Behind the Style. Mcheki Organizer Nasra kwenye page yake, lakini usisahau kusubscribe our YouTube page, like and give us your comment down below ulichojifunza kutokana na hii episode.